You have to take this one mic. Unaweka tu kwenye. Okay basi, okay, let's go, let's go. Eti kama tulivyoongea mwanzoni, tunahitaji kufanyia interview. Swali letu la kwanza ni kuhusiana na magonjwa ya maambukizi ambayo unajua wewe kwenye jamii zetu. Ugonjwa ambao linatishia sana jamii na vijana ni ugonjwa gani?
Ya mlipuko ama
Yaani jamii yetu kama jamii ya Watanzania, ni ugonjwa gani wa maambukizi ambao unatishia vijana, yaani ambao ni tishio? Ugonjwa wa maambukizi, sio wa mlipuko, ukimwi.
ukimwi.
Wewe mara mwisho kupima ukimwi lini?
Mara ya mwisho ni mwezi uliopita.
Sauti kidogo. Mwezi uliopita. Are you sure? Kwa maana leo tarehe ngapi?
Leo tarehe ngapi? Leo tarehe 27.
27. Kwa maana umepima 27 iliyopita au ushamaliza mwezi?
Mwezi umeshapita.
Mwezi ushapita. Je, sasa hivi akatokea mtu akakwambia upime. Sasa hivi hapa tulipo. Sisi tuna vipimo vya digital vile. Tunahitaji tuamini ni kweli. Je, umepima na uko tayari kupima tena?
Sasa hivi niko tayari.
Uko tayari? Sure. Ukikuta una ukimwi utachukua hatua gani?
Sawa. Nitachukua yani
Yaani kwa wewe kama wewe na moyo wako, sio familia, sio jamii. Wewe kama wewe sasa hivi utapima, tunakwambia dada Soen, nimekutana una HIV.
hatua nitakayochukua. Yaani kama nikiwa nimepima katika vile vipimo vile, nitaenda kupima tena hospitali kubwa.
Utapima hapa, utakuta una ukimwi, utaenda mpaka Muhimbili.
Nitachukua hatua ambazo watakao wamenishauri dokta, kama ni kuwa nizingatie dawa,
Sawa. Ndio.
kula matunda, ndio.
Ndio. Utaanzaje kumwambia bwana wako au mchumba wako kwamba una ukimwi, ambaye mnapendana na mna ndoto za kufunga ndoa? Tukapime. Unajua una ukimwi, alafu unamwambia tukapime, sure?
Namwambia tupime.
Sijakusikia.
Namwambia tupime.
Ile wajionee kwenye vipimo. Okay, na upo tayari kujitoa kwa ajili ya jamii? Kwa mfano hapa chuoni uje waambie, jamani vijana wenzangu, mimi nina ukimwi 1 2 3 4 5 6.
Hapo.
Yaani uje chuoni, yaani ujitoe kwa ajili ya vijana. Wewe si Mkristo? Yesu alikufa msalabani kwa ajili yetu. Kwa hiyo na wewe ujitoe kwa ajili ya vijana wenzako.
Kwa hapo sasa. Yaani kusema kwamba eti
Jamani vijana wenzangu, tuishi hivi, tuishi hivi, mimi jamani nina ukimwi.
kusema kwamba na ukimwi, kila mtu atafikiria anavyofikiria. Mwingine atafikiria kukutenga, mwingine atafikiria hivi.
Sawa.
Labda ni kuwaelimisha kwamba
Tuelimisha kuhusu ukimwi.
kuhusu ukimwi, njia za kuepuka na ukimwi, kujikinga hivyo.
Sawa. Sawa. Sawa.
Lakini kusema eti kwamba niwaambie kwamba na ukimwi, hiyo itakuwa ngumu kwa sababu kila mtu atafikiria anachofikiria.
Okay, fine, nimekuelewa.
Mwingine atafikiria hivi yani.
Sawa. Lakini tayari kunaonyesha sasa mtu ambaye uko tayari hata kuachana na bwanako kwa ajili ya maradhi yako, sababu bwanako anaweza asikuvumilie, lakini pia uko tayari kurudi kwenye jamii yako, uko tayari kupima.
Hiyo najua.
Sure kweli asije kukutana na mtu kama wewe. Blessed sana dadangu. Nakutakia kila la heri.
Haya.
Haya.